Pray on the mics. Maka shada da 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 da. Maka siriba da da da. Shada da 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 sete sete. Rakapa shatayanda busalia. Maka paranda saseke paradia shaligiribo. Shalaba da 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 da. Rabakaya da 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 da. Shiriba da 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 da. Makaparabasatayanda barada. Shirigiri giri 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 bashara baba baba. Maraba baba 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 baba. Shiribaraba satayanda da da. Makasada da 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 da. Shiribara da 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 da. Shara da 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 da. Shiribaya da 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 da. Marabasatayanda Apere seperende sataske plantas Ria shalabada shalabada Maka paradias.
Mataya. Nandilo kahala baka. Oh, we worship. Oh, we worship. Oh, we worship. Wimbo huu ukawe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo ukawe manukato. Sema wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo ukawe manukato. Sema wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako, wimbo ukawe manukato.
Na kweli wewe
Wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu.
ya falme zote.
Wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Father, we give you glory. Natangaza kwamba wewe ni Mungu umeketi juu sana ya falme zote, ya tawala zote, ya wakuu wote. Bwana, nakupa utukufu kwa maana unaweza na wastahili. Naomba Bwana jioni ya leo nena nasi na tutasikia. Naomba neno lako likija lije na uwezo wa kuinua watu kutoka Bwana eneo moja na kuiweka ingine kwa utukufu wa jina lako. Kalifuatilia na kulitimiza kwa ishara, miujiza, ishara na maajabu. Naomba ukuu wako na uwezo wako ukadhihirike Bwana juu ya maisha ya kila mmoja. Wewe ni mwema na wewe ni mkuu. Nipe usemi Bwana, nami nitayasema kulingana na jinsi yako moyo wangu. Tukuza na kuheshimu, bariki kila mmoja ambaye amefika, pasiwe ambaye Bwana atakwazika, bali neno likaja na uwezo wa kuinua. Nimekuomba unijibu Bwana, usikie. Unapendeza, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu. Haya majira, kibali chako kiwe juu ya maisha ya watu wako Baba. Uwezo wako mkuu kakalie kila mmoja. Let there be a paradigm shift in the lives of men and women, I pray. Even for the remaining part of the year, we shall see you in a mighty way. I thank you and I give you glory. You are faithful, you are mighty, you are God who are the final word. We worship you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe, shangwe, shangwe na vigelegele. Amen and amen. And God is able. One to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Kwa baraka ya Bwana. Na kwamba umefika kwa ibada, wewe ni mtu wa maana sana. Pigia Bwana makofi kwa huyo jirani. Unaenda mbali na utazunguka. Amen. Pigia Bwana sababu ya kwaya na kwaya kimataifa, wapigie makofi. Asante sana Baba, Bwana wabariki. Amen and amen.
Ningependa wenye tuko nyuma tuje mbele, tuketi vizuri, na Bwana atatubariki. Amen. Alafu unaweza ukaketi, ukiketi vizuri kama kwanza unaweza kutoshea neno la Bwana. Kama kuna kiti kiko mbele yako, hiyo ni kuketi vizuri, hakikisha umekikalia. Hakikisha umekikalia. Amen, amen, amen. Unajua tu si lazima msukumane na mko na space. Hata ukikaa na distance ni sawa, bora si kubwa sana. Amen. Hallelujah.
Amen.
One of these fine days tutakuweka kila mahali iwe the room is very conducive. Sijui tutaweka zinaitwaje zile best. Unaingia tu kwa room unapata iko sawa. Amen. Hallelujah. Si kuwe na imani, hatutaweka hizi mano, tutaweka zile zinapumua huko juu. Maana nimesema hivyo, sikwambii useme, nasema kile ambacho naona mimi in the realm of the spirit. Amen. Na wewe anza kuona hivyo, na Bwana atatubariki. Amen.
Amen.
Wow, thank you. Matthew chapter 22. Asante kwa kila mmoja wetu, na pia pastor amerudi hapo na sisi, pigia Bwana makofi. Alienda peke yake, lakini amekuja tu company, si ni vile hatujaiona hiyo ingine, hivi karibuni tutaiona. Amen. Sufurahia Bwana ni baraka. Karibu sana pastor, tunakupenda. Tumekumisi kwa huo muda. Amen. Matthew chapter 22 verse 1. Maandiko inasema, and Jesus answered and spoke unto them again in parable and said, the kingdom of heaven is like unto a certain king, which made a marriage for his son. And he sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, and they would not come. Chapter 20, verse 10 for interest of time. Verse 9. Verse 8. Then said he to his servant, the wedding is ready, but they which were bidden were not worthy. Verse 9. Go ye therefore to the highway, and as many, thank you, and as many as you shall find, bid ye to marriage. Verse 10. So those servants went into the highway and gathered together all as many as they would, both bad and good, and the wedding was furnished with guests. Verse 11. And when the king came in to see the guest, he saw there was a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how came thou in thither not having a wedding garment? And he was speechless. Verse 13. Then said the king unto the servant, Bid him, bind him, and bind him hand and foot, and take him away, and cast into utter darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Verse 14. Many are called, but few are chosen. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Kuna topic tumekuwa tukiangalia Morning Glory ambayo tunaita making your calling and election sure, ama kufanya wito wako na uteua imara. Amen.
Amen.
Kufanya wito wako na uteua kuwa imara. Na ningependa niendelee na hiyo topic ama tuiangalie kwa undani zaidi na kwa hii ibada, na
Najua Bwana atabariki maisha yako. Ni vizuri kwamba utambue kwamba Bwana amekuita, na hakukuita tu, amekuita na wito mkubwa. Amen. Haleluya. Bwana amekuita, na Apostle Paul anasema we are called with a higher calling. Soma Philippians chapter 3 verse 14. Anasema najitahidi ama nakasa mwendo, najikaza ili niweze kufikia hiyo thawabu ambao nimepewa, ambao nimeitiwa kwa wito mkubwa. Kwa hivyo ni vizuri wewe kama mteule ujue kwamba Bwana amekuita na amekuita na wito mkubwa, hajakuita na wito rahisi. Na ukitambua kwamba amekuita na wito mkubwa, hautaitika kama na mzaha, utaitika ukiwa umejua ile level Bwana ameniita nayo ni level ya juu. Amen. Ukijua Bwana amekuita na wito mkubwa, utaanza kuona ile opportunity ameweka mbele yako, utaanza kuona ni nini amekupea, na ukianza kukiona utaanza kujitahidi. Hautakaa kana kwamba hautambui hapo uelewi. Kwa maana Bwana ametuita wengi. Nimesoma haya maandiko ndio tuweze kuona itusaidie. Maandiko inasema kuna huyu mfalme ambaye alikuwa na harusi na akawaalika. Yesu akaongea mfano akisema kuna huyu alikuwa na harusi na akaalika marafiki, akaalika wale ambao walionekana kufanana, wale akaalika, acha nieleze vizuri, ni mfalme akaalika wafalme, akaalika CS, akaalika wafalme wa mataifa mengine, akaalika watu wale ambao wanaitwa who is who. Lakini maandiko yanasema wakachukulia ule mwaliko kwa wepesi, wengine wakapuuza, wengine pengine wakazuilika na mambo fulani, wengine wakawa wameshikika. Lakini nataka nikuhakikishie jambo moja kwamba huyu mfalme alikuwa ameweka the standard ya kifalme, ili wale wafalme wengine wakija kwa harusi watoke pale na sifa kwamba hiyo nchi ama huyo mfalme ako mbele. Na hiyo ndio the glory of king. Akialika wafalme wengine wakija ni watoke pale wakimsifia. Hakuna mfalme anapenda aalike mfalme mwingine na atoke pale ni kama ameaibika. Hata wewe ukialika mgeni wako utapendi kwa hivyo. Kwa hivyo alikuwa ameweka standard ambayo ni nzuri, alikuwa amewaandalia mahali pazuri, lakini maandiko yanasema hawakuja. Na kwa hivyo na sababu lazima harusi ifanyike na itafanyika bila watu. Akapea wafanyikazi, akawaambia eneni muite watu wote. Hii opportunity imefunguliwa wote. Kwa lugha ingine imefunguliwa whoever. Maandiko inasema for so God loved the world that he gave his only son so that whoever shall believe. Yaani yeyote. Yaani ni open check kwa yeyote ambaye atapatikana, yeyote ambaye ataona mwaliko na ajitolee kupatikana. Kwa hivyo akapokea open check ya kufikishia watu wengine. Na maandiko inasema wale watu wengi wakapokea mwaliko na wakaenda wakaingia kwa ile nyumba na wakajaa. Lakini mmoja akatokea akaingia na mzaa. Wakati wengine wanapewa garment, wanapewa mavazi. Yeye akasema hata naweza nikaingia bila. Akaingia na akakaa. Wengine wako sawa, wengine wamepitia the process ambazo zinafaa. Ama perhaps alipewa na akaitoa, sijui. Lakini maandiko yanasema kukafika wakati yule mfalme akaja kuangalia watu wake, na wote amekuja akiwaheshimu. Maandiko yananiambia ni wote wabaya na wazuri walikuwa pamoja, lakini sababu wote wamevalishwa mavazi sawa, hauwezi ukatofautisha ni yupi ndiye yupi. Hauwezi ukatofautisha mbaya ni mzuri na mzuri ni yupi. Na kwa hivyo huyu alipopatikana ana ile nguo vazi ya harusi, akaulizwa, Bwana, imefanyikaje ukaingia bila mavazi? Umepitia wapi? Maandiko yanasema he was speechless. Na akaambiwa mfungeni mikono. Napenda Biblia yangu ya Kizungu inasema mfunge mkono na mguu. Sijui kama alifungwa mmoja ama ni miwili. Na akatupwa nje mahali ambapo kulikuwa na giza totoro.
Na maandiko inasema many are called, wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. Na hapo ndio ningependa nikuelezea kwamba sisi wote tumeitwa, ya kwamba Bwana amesema wokovu ni wa whoever. Ni sisi wote tuna qualify kupokea na kuingia katika ufalme ama kwa hii karamu ya harusi. Lakini baada ya kuingia kuna kukaa na vazi yako ikiwa safi, inaitwa garment of salvation. Kuna nafasi ya kukaa ukiwa umevaa vazi ya wokovu, na hiyo vazi ikae ikiwa safi. Haleluya!
Amen.
Na ya kwamba umepokea huo mwito. Nimesema mara nyingi tukisikia tumeitwa, watu husema ni wahubiri wanaitwa, lakini ya kwamba umeokoka, uko na mwito wa Bwana ndani yako. Bwana amekuita ufanye kitu tofauti. Na even the common denominator anasema believers, these signs shall follow them that they believe. Inamaanisha ni wale ambao wameitwa na wakaamini. Kuna ishara zinafaa ziwafuate wakati wamekuwa equipped for the work of ministry na wanatoka nje kufanya kazi ya Bwana. Ni waumini hao, si wachungaji. Amen.
Amen.
Na pia apart from hiyo, pia Bwana amekuita kwa nyanja tofauti. Wengine umeitwa kwa biashara, wengine umeitwa kwa hospitality, wengine umeitwa kwa government, wengine umeitwa kuhudumia watu kwa njia yoyote ile, mahali popote huko. The primary assignment ni ya Mungu, ile ingine inakufuata. Hata ile unaona kama ndio muhimu, hiyo huwa ni ya pili. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo huo mwito ambao Bwana ametuita nao, huo ambao maandiko inasema kwamba you are a chosen generation, a royal priesthood. Acha nisome hiyo maandiko in First Peter chapter 2 verse 9 inasema, but you are a chosen generation, royal priesthood, holy nation. Inasema nyinyi bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa tukufu, watu wa milki ya Mungu, ili mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani na kuwatia katika nuru yake ya ajabu. Anasema sisi ni taifa, wewe ni taifa teule. You are a royal priesthood, a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, peculiar people. Na anasema alikuita kutoka kwa giza totoro akakuleta kwa nuru kuu kwa kusudi moja, ili utangaze. Kwa hivyo Bwana alikuita na akakuokoa, akakuleta kwa nuru ya ajabu ili utangaze na kuani fadhili zake. Sema amen.
Amen.
Alikuita aonyeshe watu, akiita watu vile anawafanya. Na ule mwito ndio unaambiwa ndio maandiko yanatuambia ule mwito ambao Bwana ametuita nao ni mwito mkubwa, si mwito mdhaifu ama mdogo. Na kwa hivyo ule mwito ambao tumeitwa nao ni sisi tujua kwamba ametuita na wito mkubwa, and we treasure it. Na pia tujitie bidii, anasema tujitahidi ili tuhakikishe huo wito wetu umedhibitika na uko imara. Amen.
Amen.
Anasema huo wito ambao tumeitwa nao na tunaitwa chosen generation, royal priesthood, God, peculiar people, God's own people. Anasema kwamba verse 10 anasema at one time hatukuwa na hayo majina yote. At one time tulikuwa nje, hatukuwa na nafasi ya kumuita Bwana, hatukuwa na nafasi ya kuingia kwa ufalme. Lakini anasema lakini sahi ametuita kwa neema, grace. Anasema ametuita na akatuingiza kwa ufalme sisi ambao tulikuwa hatufai. Ili anasema verse 10, which in time you were not people, but now are the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Anasema wakati mwingine, kuna wakati hatukuwa na hiyo nafasi, kuna wakati hatukuwa watu wa Mungu, kuna wakati hatukuwa tumepata neema na rehema, lakini sasa tumepata rehema. Amen.
Amen.
Cha nione Kiswahili inaita rehema. Inasema sasa tumepata rehema.
Ni kwa hivyo ni vizuri wewe kama mteule utambue kwamba Bwana amekukirimia neema. Utambue kwamba kuna wakati hukuwa na nafasi, lakini Bwana amekupea nafasi. Na kwa hivyo kama amekupea na amekupea hiyo neema, ni wewe ujue kwamba Bwana ameniita na wito mkubwa, na ameniita na wito mkuu, na amenipea neema mimi ambaye sikuwa na neema, na ameniita ili nionyeshe fadhili zake. Na kwa hivyo niache niendelee kusoma maandiko nikuonyeshe kitu hapa in Ephesians chapter, nitaenda hivyo ama itanipea mwelekeo tofauti kweli? Sitaki hii somo ikuwe ndefu. Cha kwanza ni hold on that. Acha niseme hivi, Apostle anasema hivi in Philippians 3:14. I press on to, anasema nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Anasema najikasa kwa sababu ametambua, anasema nakasa mwendo ili niweze kufikiria thawabu. Hiyo inasema kuna wakati mwingine utapambana na mambo mazito, lakini hiyo isikufanye usahau kwamba Bwana amekuita. Kwa safari utapatana na vikwazo, lakini isikufanye usahau kwamba Bwana amekuita. Utapitia hali ambayo ni nzito. Na hiyo wapendwa hawapendi kuambiwa, lakini acha nikwambie ukweli. Kama kuna hii safari utatembea, kuna milima, kuna mabonde. Sema amen ya nguvu hata kama hutaki. Utapambana na milima, utakwea. Utapatana na mabonde, utateremka. Safari si flat. Na kwa hivyo ni vizuri ujitahidi ujenge capacity. Ukipatana na mlima unapanda ukiwa unajua ni mlima napanda na uko na mwisho. Ukipatana na mteremko unajua ni mteremko, na nikimaliza pengine nitapatana na mlima na nitapanda. Ni lazima wewe kama mtu wa Nyali West ukuwe hodari, ukuwe tayari kupambana na hali zote, sababu wale ambao watapokea hitaji ni wale ambao ni washindi, ni wale ambao walikuwa tayari. Watu wengi hupambana na mambo na inawashinda sababu hawakuwa tayari. Lakini nakuombea jambo lolote likija litakupata ukiwa tayari.
Amen.
Ili upambane na ushinde. Hii ufalme ni wa mashujaa, si ya watu wadhaifu. Wale ambao wanaitwa the generals, wale ambao watafika waambiwe na Bwana well done, si watu wadhaifu. Akipatana na jambo ameanguka, na akianguka mpaka tuamshe. Ukianguka unajiamsha wewe mwenyewe na unaendelea na safari. Maandiko inasema mtakatifu yule wa Mungu hata akianguka mara saba ataamuka tena. Lakini yule ambaye anasikia kulemewa na analemewa, acha nikuonyeshe. Timotheo anasema hivi, anasema siku za mwisho watu wataacha njia za Bwana na watafuata mafundisho ambayo si ya Mungu. Yaani wakiacha zile za Bwana hawatakaa bila, watatafuta ile ambayo si ya Mungu, ile ambayo masikio yao inawasha isikie ndio watatamani, na hivyo ndio wataacha njia za Mungu. Na ni rahisi hata wale ambao ni wapendwa akiteleza akahukumiwa, lakini nimekuja kukuambia usihukumike. Hata kama umeslide mahali, ni wakati wako wa kuamka na kuanza safari tena.
Amen.
Hata kuna mahali unasikia kama umelemewa, uko mnyonge, umeishiwa, nimekuja kusema ni wewe upokee nguvu mpya na uendelee na safari.
Amen.
Maandiko inasema hivi Romans chapter 11 kwamba hao wapendwa wakaanza kusemezana, wakasema Mungu ametuacha, Mungu ameacha watu wake, Mungu asipose ametutupa. Amen. Lakini akaanza akajibiwa, akaambiwa Mungu hajakutupa. Mungu hajakutupa, hata kutupa, hata kuacha, hata kupungukia kamwe.
Amen.
Sikia Nyali West. Hata ukipitia hali ambayo inakaa kana kwamba unaisha, Bwana bado ako nawe, hata kuacha.
Amen.
Hata ukipitia kwa maji mengi, Bwana hata kuacha, hata kupungukia, ako na wewe. Na hiyo ndio unafaa ujue na ukumbuke kila wakati, na ujinenee, ujihubirie, useme hata kama kwa yale ambayo unakaa kama nitazama, sitazama, Bwana ako na mimi.
Amen.
Wakaanza kusemezana, na napenda huyu mmoja akawajibu akawaambia hivi, hata kumbukeni, kuna wakati kulikuwa na kiangazi na watu walikuwa wanaangamia, hata ilikuwa ya miaka 3.5. Na huyu nabii wa Bwana ambaye anaitwa Eliya kama mimi, akiomba Bwana akimwambia ni mimi nimebaki, Mungu akamwambia hapana, kuna kitu inaitwa election by grace, verse 5. Na hiyo Kabla hatujafika pale. Kuna kitu ambayo inaitwa election by grace. Akamwambia kuna wengine ambao wote ambao ni 7,000. Nimewahifadhi 7,000 kwa ajili ya kazi yao. Kwa hivyo wakati ambao wanaona wameachwa, wakati wanaona hawafai, Mungu anasema wako ambao ni wangu ambao nimewahifadhi. Na kila wakati kuna watu Bwana anahifadhi kwa kazi yake, hata kama kwamba hawaonekani. Na hiyo inanitia kwa majaribu kwa kwenda mwelekeo mwingine, ndio nitaenda huo, kwamba kila wakati majira Bwana anahifadhi watu wake kwa kusudi fulani. Na huenda wale ambao wanaonekana kama ndio wakawa sio, Bwana akachukua mwingine. No wonder huyu Elia baada ya majira kupita amechukuliwa, ameenda mbinguni, hajakufa. Na ukisoma Luke, maandiko inasema kwamba if you were to believe, if you would take it, Yesu mwenyewe anawaambia, walimuuliza eti Elia atakuja nyakati za mwisho, akawaambia kama if you would take it, Elia came in form of John the Baptist. Amen. Acha nielezee vizuri sikuchanganya kwamba John the Baptist ama Yohana alikuja kwa roho ya Elia. That is the prophetic anointing. Amen. The prophetic anointing and apostolic anointing are the anointings to restore order, that which is out of order. Ni anointing ama ni mafuta ambayo Bwana ameinua to a level ya kurudisha kwa msingi kile ambacho hakiko. No wonder unasikia kanisa inafaa ijengwe kwa misingi ya kitume na ya kinabii. Haleluya. Na kwa hivyo Mungu alipotazama kwamba ninaleta dispensation mpya, kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajua neno la Bwana, walikuwa wanafundisha, kulikuwa na wahubiri, walikuwa wanahubiri, kulikuwa na manabii walikuwa wametabiri kama Isaya many years before, akasema atazaliwa. Isaya ametabiri wakati umefika, Bwana hakuwapea nafasi ya kuona. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Old Testament mahali imeishia na kitabu gani? Malachi. Na New Testament inaanza na kitabu gani? Katikati ya Malachi na Matthew kulikuwa na 400 years ya silent. Mungu aongee. Inaitwa intertestamental period. Miaka 400 Mungu hakuongea. Lakini guess what? Kuna watu walisimama wakasema thus saith the Lord. Kuna watu waliandika maandiko, wakaandika vitabu wakaziita Maccabees. Wakaandika zingine wakaziita extra, ambazo zinaelezea Mungu ambaye amenyamaza. Na kwa hivyo before hiyo itendeke, Isaya miaka ya nyuma huko alikuwa ametabiri. Akatabiri hata kuhusu Yesu, Isaya chapter 9, akisema kwamba akimwelezea zaidi vile atakuwa. Na manabii walikuwa wametabiri kwamba Mwokozi atazaliwa. Na kwa hivyo at the appointed time, after, acha tuanze hapo, after 4 years, 400 years. After 4 years, 100 years of God, silence, malaika alileta ujumbe. Alileta ujumbe in Matthew kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. In Luke, sorry. Akaleta ujumbe kuhusu John the Baptist kwa Zakaria. Hii Mungu anasema hivi, nimeangalia dunia yote, sijaona mtu ambaye naweza nikamtumia kama nabii, nikasema wewe ambia watu majira imefika. Kwa hivyo I have to bring someone ambaye ni Yohana, ambaye atakuwa wa kutengeza njia. Na huyo ambaye anakuja lazima akuje na the prophetic mantle. Sababu ni dispensation mpya, ni kitu ambacho naanza na sitaanza kwa udini. Wale ambao wanajua sheria sana ni vizuri, lakini wamejua sheria mpaka ikawa It's just like a lecture. Wamejua neno la Bwana lakini denying the power. Mungu akiangalia akaona ni udini. Na akasema kile ambacho naleta, nitaleta mtu atakuwa prophetic, na akaletea Zakaria ambaye alikuwa ni kuhani ripoti. Na kutoka pale Yohana akazaliwa. Nimekuja kukuambia hivi, usikubali moto wa Bwana uzime ndani yako. Usichukulie kile Bwana ule wito Bwana amekuita nao ukae hafifu. Uchukulie kwa uzito. Ujue tutasimama mbele ya Bwana sisi wote kutoa hukumu. Tutatokea mbele za Bwana na Bwana hataangalia how maybe fluent we were, how knowledgeable we were. Mungu anataka kujua wewe unavunjika aje mbele za Bwana. Na ukivunjika ndio unaweza ukapokea na ukasikia kutoka kwa Bwana. Knowledge ni nzuri, na hapa nitakuwa naiongelelea, lakini that knowledge, the primary ni tusikie kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Na kwa hivyo maandiko inasema hivi, maandiko inasema kwamba akawaambia hivi kwamba hata wakati wa Eliya, wakati kulikuwa kiangazi, anasema alikuwa Mungu alisema amejiwekea wake amejichagulia watu ambao wamebaki kama 7,000. Na verse 5 inasema hata sasa inasema basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki ama wako ambao wamebaki waliochaguliwa kwa neema. Wako wale ambao Bwana wengine wakiona Bwana ametuacha, wengine wakiona Mungu ameacha watu kwa duniani, bado Mungu anasema kuna wale wake ambao hata sasa amewachagua. Na nakuombea nikijiombea kwamba mimi na wewe tuko miongoni mwa wale Bwana amechagua, na hatuwezi tukakaa kana kwamba hatujui. Ni vizuri kutambua kwamba Bwana amenichagua na ameniita, na nitakaa kama mteua ambaye ameitwa na Bwana. Na anasema wale ambao wameitwa wakitambua hivyo, Apostle anawaambia kwamba jitahidi ili muhakikishe wito wenu na uteua wenu umedhibiti, umeimarika. Acha nisome hivyo. Acha nisome hiyo maandiko. Acha nianze mahali 2 Peter chapter 1 verse 2. Inasema grace and peace be multiplied to you. Neema na amani ziongezwe kwenu. Number 1, through the knowledge of Jesus Christ. Kupitia kwa kumjua Yesu Kristo. Wajua neema, unmerited favor of God, iko ni ndefu sana. Lakini anasema iongezwe kupitia kumjua Yesu Kristo. Na anaendelea kusema hivi, according to his divine power has given unto us all things that pertain to life and godliness. Akisema neema iongezeke kupitia kumjua, through the knowledge of our Lord Jesus Christ. Anasema hivi, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukarimia vitu vyote vipasavyo uzima na uteuwa. Ni vizuri pia utambue kwamba Bwana, okay, acha nirudi nyuma kidogo. Tumesema Bwana amekuita, na si kukuita tu, amekuita kwa wito mkubwa. Number 1. Number 2, amekuita na amekuita kwa kusudi. Na ile kusudi number 1 ni kukubariki. Ile kusudi number 2 ni uonyeshe fadhili zake. Ile kusudi number 3, it is for glory and virtue. Amekuitia utukufu na wema. Amen. Kwa hivyo Mungu amekuita kwa utukufu na wema, na ndio tunaona hapa anasema kwamba according to his divine, utukufu na wema kulingana na 2 Peter chapter 1 verse 3, according to his divine power, kulingana na uwezo wake wa kiungu, si kulingana na capacity yako ya kufikiria ama knowledge, lakini kulingana na uwezo wa Bwana wa kiungu amekupea vitu vyote ambavyo vinahusiana na uzima na uungu. Na anasema kupitia kwa kumjua Yesu Kristo.
Kwa hivyo jinsi unaendelea kutembea na kumjua Yesu Kristo, ndio utajua zaidi kwamba kupitia kwa neema Bwana amekupea vitu vyote ambavyo unahitaji kwa maisha haya, kwa uzima na kwa uungu. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo baada ya kutambua kwamba Bwana amekupea vitu vyote, verse 4 inasema whereby he has given unto exceeding great and precious promises, kwamba amekupea hata vitu ahadi kubwa na za maana. Mungu amekupea vitu vyote unahitaji kwa ahadi, na hiyo ahadi ni wewe unaibadilisha inakuwa reality. Amen. Ukija hapa kwa nyumba ya Bwana ni vizuri utambue huwa unapokea kitu ambacho ni spiritual, na ukitoka pale nje kile ambacho umepokea spiritual kinafaa kifanye kazi, kikupee the material that you need. Ukija hapa ukimwambia Bwana nena na anene neno, ukitoka pale nje ile neno litafanya kazi. Lakini tukija bila kutarajia chochote kutoka kwa Bwana, hata neno likinenwa litakupita. Jinsi neno la Bwana linafanya kazi, inafanya kazi kwa njia ambayo wanadamu hawezi wakafahamu. Na kile ambacho unafaa ujue kama unafaa ujue wewe ni kwamba ukija kwa Bwana njoo na matarajio, ili ukipokea neno unaenda na hiyo neno ukitafakari. Nikwambie, siku moja nilienda kwa nyumba ya Bwana nikimwambia badilisha maisha yangu. Nilikuwa nimekaa karibu mwezi mzima bila kazi, na ile nilikuwa nafanya ilikuwa sitaki. Na hiyo nikasikia neno tu na neno, hata kabla mwaka hujaisha, ukiwa umebakisha a week, nikiwa nimevunjika moyo, nikasikia hiyo ni neno yangu, lakini sijui itafanyikaje. Lakini nilipotoka, sababu nilisikia na ikaingia in my spirit, somehow ilienda kwa ulimwengu wa roho, ikafanya mambo mlango ufunguke. Ni unapita njia hata hujui, kama mimi hata sijui nilikuwa naenda wapi. Nafikiri niko ziara tu, nikakutana na watu na nilikuwa nawajua, mbona hukuja? Kuja wapi? Kazini. Na hiyo ndio ilikuwa ombi yangu, kwani nilikuwa nikuje? Long story, wewe njoo kesho. Why? Sababu nilienda na matarajio na lipo neno iliponenwa nikaishika. Hata kama iliingia na nikasahau, sikuwa najua nini itatendeka, lakini ya kwamba nilisikia hilo neno, something spiritual inabadilisha kile ambacho unahitaji, si kwa uwezo wako. Na ukichukua imani zaidi, ukitendesha bado inafanya kazi. Amen. Inakuletea mwangaza wa kuona kile wengine hawezi wakaona. Kwa hivyo in form of promise, verse 5 nasema hivi, that by this you might be partakers of divine virtue, having escaped from corrupt world through lust. Verse 5 nasema, and beside this, anasema na kando ya hii, giving all diligence unto your faith virtue and virtue knowledge. Anasema ile imani ambayo umepokea ya Yesu Kristo ya wokovu, uiongezee kitu kinaitwa maarifa. Na zaidi ya hiyo maarifa, nataka nikuonyeshe vitu kadhaa ambavyo vitakuthibitisha, ambavyo ukizifanya unafanya wito wako na uteua kuwa imara. Number 1 anasema ni kwamba kuwe na imani, na ile imani uiongezee maarifa, na ile maarifa uongezee nini? Wema. Amen. Tuko verse 5. Verse 6 nasema, and unto knowledge uiongezee kiasi. Kuna watu wanafanya mambo bila kiasi, self control if I were to call it. Kuwe na self control. Si kitu ikicross ndio hiyo umekwazika na umekwazika mwaka mzima. Maandiko inasema hata ukikasirika kabla jua halijatoa, ondoa hiyo hasira, inaitwa kiasi. Hiyo inahitajika uongeze kwa imani yako, ili kama utatembea na ufike ufanyike, kama utafanya wito wako na uteua imara, unakuwa na self control ama kiasi. Amen. Hiyo pia ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni vizuri mara nyingi tunajionja, wewe mwenyewe ujionje. Ukiona hali ambayo unajiuliza, je, mimi niko na Roho Mtakatifu? Ninaongea na spirit. Niko na Roho Mtakatifu. Je, huyu Roho Mtakatifu Ananiongoza au naweza kuwa naye na asiniongoze? Je, amekaa ndani yangu, nimemruhusu mpaka tunda lake likazalika ndani yangu? Sababu wapendwa wengi wanajikwaa sababu hawana tunda la Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akikaa ndani yako na muwe marafiki mpaka tunda sijui lizalike ndani yake, utakuwa na joy. Haya, hebu tuyaseme: love, joy, peace, gentleness, faithfulness, kindness, meekness, self-control. Nafikiri kuna zingine tumeruka ama tume 9 ya mwisho self control. Lakini acha tuendelee kuona. Kwa hivyo ni vizuri unaangalia, unauliza, kwa hiyo tunda ya Roho Mtakatifu, what am I missing? Niko sababu unafaa kama mteule unafaa uwe nayo yote. Huo uko na furaha, mambo yakiwa ni mazuri si mazuri, the joy of the Lord is your strength. Amen. Iwe mambo umepitia ambayo ni ya self control, siwezi enda beyond this. I know God. Amen. Hallelujah.
Amen.
Verse 6 nasema uongeze hiyo that self control, na kwa self control uongeze uvumilivu, patient pia ni tunda la Roho Mtakatifu, uvumilivu and godliness. Ziko hapa zote. Na uungu. Na nasema tu godliness, brotherly kindness. Hizo ni mambo anasema baada ya kuziweka hizo hautajikwaa kamwe, ni guarantee. Kindness, brotherly kindness. Na anasema tu brotherly kindness, love. Love ni ule love, sio love, ni love. Upendo. Amen. Anasema upendo wa ndugu, na kwa upendo wa ndugu uongeze upendo. Kwa maana upendo it covers the multitude of sin. Na verse 8 nasema and to these things be, anasema for if these things be in you, kama haya mambo yatakuwa ndani yako, and abound, they make you that you shall neither be barren. Haya. Ukiwa na hayo mambo inasema hautakaa, hautakuwa nor unfruitful in knowledge of our Lord Jesus Christ. Inanirudisha nyuma kidogo. Inasema you will never be devoid or unfruitful of the knowledge of Lord Jesus. Hautakuwa mtu ambaye amjui Bwana. Acha nione Kiswahili inasemaje. Kiswahili inasema wala aha. Anasema hautakuwa watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Na kumbuka pale pale juu kidogo, kwa hiyo maandiko inasema hivi verse 3. Verse 3 kama tunaweza connect verse 3 hapo tunasema verse 3 inasema hivi, verse 2, sorry. Verse 2 inasema grace be multiplied through the knowledge of our Lord Jesus Christ. Yaani anasema ile neema inaongezeka kupitia kumjua Yesu Kristo, ambaye kupitia kwa neema yake ametupea vitu vyote. Kwa hivyo wakati tumemjua Yesu Kristo, tunaweza tukapokea vitu vyote. Na hii verse ambayo ni verse 8 inatuambia kwamba tukitenda haya mambo yote hatutakuwa wale ambao hawana, tutakuwa na matunda katika kumjua Yesu Kristo. Tutakuwa na kumjua Kristo zaidi, na tutakuwa na matunda, na tutaweza pia kupokea chochote ambacho ni kile Bwana ametuitia na kile chochote ambao ametupea. Amen. Hallelujah.
Amen.
You shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of Christ Jesus. Verse 9, but he that lacketh these things, sikia, yule ambaye ana hizo vitu, yule ambaye anakosa hayo mambo, anasema yeye ni kipofu. Yule ambaye ana upendo, ana wema, ana ufahamu, ana upendo wa ndugu, ana upendo, tunaambiwa huyu ni kipofu, haoni, hawezi akaona mbali, amesahau Kwamba aliondolewa kwa dhambi zake, aliondolewa kwa uovu. Na anasema lakini yule ambaye anayatenda haya mambo, anasema wherefore the rather plenty, anasema kwa hivyo nyinyi wa ndugu basi jitahidi ili muhakikishe wito wenu na uteua kuwa imara. Kwa hivyo yule ambaye hafanyi tunaonyeshwa vile anafananishwa, lakini yule ambaye anazitilia maanani na kufanya, tunaambiwa kwamba hatakosa ufahamu wa Yesu Kristo na atakuwa na matunda. Na tunaambiwa basi wewe mteule, ni wewe ujitahidi sasa ili uhakikishe huo wito Bwana amekuita nao umeyafanya hayo mambo tumesoma, ili uhakikishe wito wako umeimarika. Hiyo ni kukwambia kwamba Bwana akituita sisi wote, kuna dimension ya kila mtu kujitahidi. Unajitahidi kivyako, hautajitahidi kama jirani. Ndio tukaambiwa hapa kwamba kila mtu anakimbia safari yake, na zile vita nitapambana nazo si zile utapambana nazo. Na ni vizuri ujitayarishe vizuri. Ukipatana na Goliath utakuwa equipped. Mwingine akipatana na bear, dubu, ako sawa. Ukipatana na simba uko sawa. Nashukuru Mungu ametuficha. Haujui vita zako na mimi sijui zangu. Okay, acha niweke vizuri. Mungu si mara nyingi atakufunulia zile utapambana nazo, lakini njua kwa hii safari kuna zile utapatana. Lakini ambacho kinahitaji ni wewe ujitahidi, ili ukipatana na chochote uko tayari kupambana. Napenda maandiko inasema this be the men, wale ambao walivuka mto wa Yordani na wakafanya mataifa na wale ambao walikuwa wamekaa pale, mioyo ikayeyuka. Why? They were ready for battle. Walivuka mto wa Yordani wakiwa tayari kwa vita. Hawakupigana, but they were ready. Ikafanya watu ukiwa tayari kuna vita zitakuondokea hata kabla hujazipigana. Walivuka tu, mataifa wakakimbia, wale ambao walikuwa wamekaa, sababu kuna watu wameingia ready for battle. Na wewe ujitahidi, you put diligent kujenga imani yako ikuwe thabiti. You put your diligent kuhakikisha uko imara, wito wako uko imara na uteua, kuhakikisha Bwana akija uko tayari. Bwana akikuita kwa kazi fulani hautakwama, sababu umekuwa tayari. Wakati wengine wanasema Bwana hii haiwezekani, wewe tokea pale ukiwa unajua, anasema na mjua yule nimemwamini. Wakati wengine wanasema tumechoka, ayayaya, wewe endelea kumngojea Bwana kwa bidii. Ukisema wengine wanaweza wakachoka, lakini mimi najua wale ambao wanamngojea Bwana wanapokea nguvu mpya. Unangojea Bwana kwa bidii. Unasema kwamba 91 Psalm kwamba they that dwell in the house of the Lord they shall abide, watakaa chini ya uvuli wa Mwenyezi. Hata kama wengine wanalia hali iko hivi, wewe unalia Bwana najua nimekutumainia. Hii hali sitaipa kile wengine wanaipa. Hata wengine wakisema umeisha, unasema nayo Bwana, unasema nini? Ninangojea ripoti ya kwako, si ya wanadamu. Wakisema Bwana ametuacha, unasema Bwana najua, you will never leave me. You said you are besides me.
And that's all that matters.
Wakisema hii mambo iwezekani kwa hii dunia, unamwambia Bwana, yule ambao uliwahifadhi the elect 7,000, count me among the number. Ukitembea na Bwana dimension ambao iko juu ya the standard of men, hiyo itakutofautisha mpendwa, katikati ya mambo mengi, itakutofautisha kwa maji mengi. Hata hali ikiwaje, somehow Bwana atafanya njia, sababu umewekeza tumaini yako ndani yake. Acha nimalizie kwa kusema hivi kwamba vile maandiko umesikia ikisema Mungu ametuwekea mambo mengi mazuri na wengi hatuyafikii, sababu tunatembea na Mungu kwa level ya chini ya dini ya comfort.
Lakini tukianza ku launch deeper in the knowledge na kumwonyesha Bwana kiu yetu. Oh, acha nikuambie, Mungu anaona mambo si vile watu wanaona. Akiangalia the system ziko so corrupt, kila kitu anaweza akatoa, anainua mtu ambaye hata hafanani na anamfanya. Wakati wengine wanasema kile ambacho wanaona na macho, vile watu wanaona, Mungu akiona anaona tofauti. Amen. Acha nisiende huo mwelekeo, acha nisome andiko hapa na tumalizie mahali. Acha nikuonyeshe kitu. Maandiko inasema hivi kwamba in Psalms 84 verse 1 nasema 84 verse 1 nasema, acha nisome verse 4, utasoma hiyo Psalm yote. Nasema blessed are those who dwell in the house of the Lord, they are ever praising him. Wale ambao wanakaa kwa nyumba ya Bwana wamebarikiwa. Heri wao wale ambao wanapatikana kwa nyumba ya Bwana, anasema hao wataitwa heri, kwa maana wako pale wakimsifu Bwana. Kwa hivyo jua siri moja ya kubarikiwa ni kukaa kwa nyumba ya Bwana. Nasema wakipitia in the valley of Baca, they will make the place springs. Wataifanya kuwa mahali pako na maji. Kule kumekauka, kumeharibika, itakufanya mandibwi ya maji. Nasema they go from strength to strength. Wanatoka kutoka upeo mmoja wa uweza kwenda mwingine mpaka till they appear before God in Zion. Nasema better is one day in the court than 1,000 years. Nasema I would rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wicked. Verse 11 nasema the Lord is a sun and a shield. The Lord bestows favor and honor. Aha. No good thing does he withhold from those who walk in blame, in walk, whose walk is blameless. Ukijitahidi, ukitembea mbele za Bwana, ukikaa kwa uwepo wa Bwana, ukikaa mahali pasiri pa Bwana, hiyo mambo yote ni kuambia ya kuhakikisha wito wako umeimarika. Na hiyo ambayo tumesoma, unaambiwa ujenge imani yako, na umeambiwa the virtues to build that faith with. Inajengwa namba 1, inaanza kwa maombi. Kwa maana maombi na imani hauwezi tofautisha. Na maandiko yanasema wale ambao wanakaa kwa nyumba ya Bwana, wale ambao wanakaa mahali pasiri pa Bwana, wale ambao wanamngojea Bwana, wale ambao wanaomba kwa bidii. Nakumbuka Psalm 40 kwamba nilingojea kwa bidii na ukainua kutoka kwa shimo la uharibifu. Unakumbuka 91 kwamba wale ambao wanakaa mahali pasiri pa Bwana watakaa chini ya uvuli. Unakumbuka Isaya 40:31 kwamba watapokea nguvu mpya wale ambao wanamngojea Bwana. Kwa hivyo wale ambao wanakaa mahali pasi, wale ambao wanangojea Bwana kwa maombi, all the good promises. Na maandiko inamalizia hapa in verse 11 ya kusema kwamba Bwana atakuwa jua. God, inasema Bwana atakuwa jua na ngao, anawapea kibali na heshima, na anasema hakuna kitu kizuri, vitu vyote vizuri. Kama kitu ni kizuri, hakuna chenye ambao ata withhold ama atashikilia kwa wale ambao wanakaa, wale ambao wanampenda, wale ambao wanamtafuta kwa bidii, wale ambao wamehakikisha, wamejitahidi kufanya wito wao imara. Amen.
Amen.
Wito, sisi wote Bwana anaweza akatuita, na hata baada ya ametuita, na pia baada ya kukuita amekuelect ama amekuteua. Na Mungu akikuteua, mahali amekuweka ni yeye tu anaweza akakutoa, si wanadamu. Na kwa hivyo hata mambo yakikaa kana kwamba hayaeleweki, jua yule ambaye ameniweka ama ameniteua ako na mimi. Na wewe uhakikishe ule wito Bwana amekuita nao Na wewe umeutreasure. Usichukulie kimzaha ule wito Bwana amekuita. Ujue ni wito mkubwa. In fact, nikisoma hapa, kisoma hiyo chapter, niliona kwamba ile gharama ililipwa kwa damu ambayo ilikuwa haina hatia. Ukisikia damu usione kama ni ile ya sindano unadungwa na vile unaogopa sindano kadamu kanatoka. Ama amekatwa mahali, ni kuchinjwa, ni kuuliwa, ni kudungwa mkuki, maji ikamwagika, ni kuchapwa, si hivi pole pole mpaka nyama inatoka 49 49 ama 39. Na baadaye baada yao anachapwa, inakuwa hawezi akavaa nguo sababu mwili wote ni nyama na nyama imetoka. That was the price ambayo ililipiwa wokovu. Na hiyo isitoshe, si akimaliza kuchapwa ikawa hawezi akavaa nguo sababu mwili wote imetokea. Ni ile kiboko kichapo inatoka na nyama. Na isitoshe hivyo, mwishowe msalabani. That was the price. Ili mimi na wewe tuokoke. Na kwa hivyo hiyo gharama ambayo imelipiwa hivyo, jambo moja itafanya watu wahukumiwe ni kwamba hawaku treasure that price. Ama waliona ni rahisi, lakini ilikuwa ni gharama kubwa. Ndio maana Mungu anasema haiwezi kafananishwa na fedha na dhahabu, sababu those are perishable, they are corruptible, ni vitu ambavyo vinaharibika. Na kwa hivyo Mungu hawezi akalipa gharama kubwa hivyo ili wewe bado uendelee kusumbuliwa na ugonjwa na upepo. Anasema kupitia kwa mapigo yenyewe, si kifo. Kule kupigwa kwenyewe kulimaliza magonjwa. Mapigo peke yake bila kufa kulimaliza magonjwa yote. Kwa hivyo magonjwa yalimalizana nayo before death. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo issue yote ambayo inatokea mbele yako kama ugonjwa, unaiambia wewe ulikuwa very primary, ulikuwa primary sana, hata ukupanda cheo ulimalizana nao kwa mapigo.
Amen.
Wokovu ndio ulienda zaidi mpaka kifo. Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuonyesha yale mambo alitutendea makubwa, ndio tukiyafahamu tujue ile gharama alipa, na tukibeba hii jambo na ule uzito, na tuanze mioyo yetu kutamani zaidi, kutamani zaidi kumjua huyu Mungu, kama apostle anasema that I may know him, ili nimjue. Kwa maana bila kumjua Mungu tutakaa kwa level ambayo ni ya chini na tutakosa zile baraka zimefichwa kwa kumfahamu. Na mimi nakuombea jambo moja na lichocheke ndani yako. Acha niseme hii sababu kwa moyo wangu. Mimi kanisa ikifanyika ndini siwezi kukaa pale. Hata hapo nikiwa wandini wandini, tasema mwingine achukulie na niende zangu. I have no time to waste. Sababu nahitaji nimuone Mungu. Na wewe nakuombea the same spirit ikae ndani yako. Iwe wakati unakuja kesha, au kuji sababu umeitwa. Umekuja sababu kuna kitu umekuja kumwambia Bwana. Si kuja tuseme ilikuwa nzuri. Umekuja sababu kuna kitu imekusukuma umwambie Bwana hii si ya kuvuka mwaka. Wakati unakuja focus, au kuji sababu maybe yani umekuja sababu uko na agenda yako mwenyewe na moyo wako na Mungu. Amen.
Amen.
Wakati unarauka morning glory, unarauka ukiwa unamwambia Bwana hii acha itendeke. Usitumikie Mungu na umpe amani. Unakaa ni kana kwamba unang'ana vitu ambavyo anaweza akasuluhisha na amekwambia umuombe. Inakuwa ni wewe umefeli number one kutambua kwamba God is able, na number two umefeli kujua Bwana ako tayari kukutendea. Number 3, utakuwa umehesabika kama yale ambao ni watu wavivu sababu umeshindwa kuomba. Kwa hivyo nimekuja kukutia moyo, ukatae kuwa kwa hiyo klasi ya watu wavivu. Ukija muengage God, mwambie Bwana hii bado nangojea.
Kuwa na ile imani ile ilikuwa na yule mama ambaye alikuwa anakuja, anafukuzwa, anarudi tena mpaka akapokea jibu lake. Na wewe upokee na uone Bwana akikuinua from level to another to another. Usimpendwa, usikubali kukaa kwa kanisa ya kiroho na ukae undini ndini, sababu haitakupeleka mbali. Utakuwa otherwise unaweza ukakaa na ukawa tu wa kupigia wengine makofi, Mungu akiwainua. Hata wewe ukuwa among the number. Sema amen.
Amen.
Na uko among the number, sababu hata ule umepatikana kwa focus, kwa sababu ujua kwamba Bwana amekusudia kukubariki na kukuinua, na hiyo neno isikuje tu neno, acha ingia kwa moyo wako na ukaitafakari na ukamwambia Bwana unamaanisha nini? Can you change my status? Can you take me out of this place? God is able. Angaliagi qualifications za wanadamu, anaangalia. Wengine unasema oh, sijasoma, oh age. Mungu angalia hayo mambo yote. Anaangalia ni moyo upi naweza nikatumia. Kia kuongea kitu. Wakati Yesu anakuja amezaliwa, yule ambaye ana uwezo wa kutambua ni mama mzee, mzee zaidi, ambaye amekaa hekaluni akifunga na kuomba, anamshika Yesu, anambariki. Ni mzee ambaye alikuwa pale anaitwa Simon. Miaka yote akasema, hey, Mungu nikubalie sasa naweza enda na amani, kwa maana nimeona wokovu. Nini kilimsababisha yeye ana uwezo wa kuona na anashukuru Mungu anaweza enda, wakati wengine hawezi, hawakuwa na ile kapasi yao, lakini vile ambavyo ametembea na Mungu, vile ambavyo ametembea na Mungu. Elia ametembea na Mungu. Enoch, maandiko inasema alitembea na Mungu mpaka akawa hayuko. Dimensions. Na huyu mwingine naye ametembea na Mungu, hata akienda hajakufa. Mungu akitaka kutumana, kama kuna wengine wamepotea, anamwambia wewe njoo utume kule mkiwa na Musa, angalia, na kutuma huko na Musa mkamtie nguvu. Wakati Yesu anaomba wanatokea to strengthen. Wakati anataka kufanya assignment imekosa mtu, watu wamejipima na wamejiweka doctors in theology. Mungu akasema situmie hao, nitaleta mwingine ambaye hajulikani na nitamwekezea kile kinahitajika hapa ni roho, ni the spirit. Ndio unasikia hii mambo ya kiroho ni ya kiroho, na wewe lazima ucatch the spirit ya Bwana, na hiyo inachochewa mahali pa maombi, kama utaona utofauti mkubwa. Na alipopokea hiyo roho mahali popote, hata akienda jangwani walimfuata kule ili wasikie nini nini, sababu ako na the spirit ambayo inawavutia. Amen.
Amen.
Na kuombea kwamba Bwana atatusaidia. Ule wito ambao Bwana amekuita nao ujue si ni wito wa juu zaidi. Na namba 2, alikuita na akakuteua. Na ukisoma Romans anasema he also predestined you. Why? He foreknew you before you were born. Alikujua na alikuita kwa kusudi lake. Alikuita for glory and virtue. Alikuita for a blessing. Na kwa hivyo ni makosa makubwa kuwa Mungu amekuitia baraka na useme hizi baraka sijawahi ziona. Acha nikupe kwa ushuhuda na nifunge. Nilipomaliza form 4 niliajiriwa sokoni. Lakini vile system ilikuwa ya mwajiri wangu ilinihangaisha sana for 6 months, around 6 ama 7 hours. Ningefanya a lot of money, lakini I was struggling very much. So then I left. So nikaacha. Lakini kitambo niache nilikuwa nimepata skill. Ndio hiyo unasikia inaitwa knowledge. Ndio nasema kama uko hapa hakikisha what you know umeichochea iko sawa. Kama uko mwanarika, usikae useme hakuna, apply kazi nyingi kwa siku. Na kwanza uombe na apply utapata. Kama upati kuwa creative, create one. Usikae jobless. Online kila kitu hapa. Unaweza ona uko na simu na wewe. Watu wana create content, they make a lot of money. Be creative, do something. Amen. Na so nilipotoka pale a month, I think a month later ndio niliitwa na huyu boss mwingine. But now this time round the agreement is different.
For just like 1 year plus, I made a lot of money. Sababu it was like an open check. Ni bidii yangu. Mahali ambapo nimekaa kama miezi 7 with nothing, struggling. Nimerudi pale in less than a week, mambo yamebadilika, the same place. Nini imebadilisha? Number one, knowledge. Number two, acha tu niseme knowledge. Unaweza ukakaa ndani ya mwili wako, lakini mpaka upate ufahamu fulani ndio mwangaza utaanza kuonekana. Otherwise utasikia watu wanasifia, Mungu amenitendea, Mungu hiki, unashangaa kwani mimi sitendewa? Kuna knowledge you need to know, na ukijua utendeshe kazi. Kuna imani inataka inuke ndani yako, na ukianza kuamini hivyo, Mungu ataanza kufungulia njia na kuonyesha na kuonyesha, na wewe utakuwa kwa hiyo klasi ya wale wa kushuhudia. Amen.
Amen.
Lakini bora ama mradi tu wewe umeridhika na ile level ya kukaa ndini tu, ni twende tuimbe tufurahie tu, utakaa hiyo level. Lakini tofauti ni watu hujitofautisha kupitia kwa kujitahidi. Amen. Apostle anamwambia Timotheo, jitahidi ujionyeshe kuwa mtendakazi ambaye hahitaji kutahiri, stand to show yourself approved, ambaye amekubalika. Mfanyikazi ambaye hahitaji kutahari. Kunamaanisha kwamba kuna watendakazi ambao wataibika. Na mimi nakuombea hata tutakaposimama mbele za Bwana hautakuwa wa kuaibika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kwa hii maisha hautaibika. Hata huu mwaka hautaibika.
Amen.
Hata huu mwezi wa Novemba hautaibika.
Amen.
Ukamuone Bwana kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Ningependa nikupenda dakika kadhaa, mbili tatu, umuombe Bwana, umwambie Bwana, sitaki kukaa kama mtu ambaye hana ufahamu, unisaidia imani yangu ikainuke kwa jina la Yesu Kristo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua umeniita na wito mkuu, nami ninaomba kwa jina la Yesu unisaidie nikaweze kukaa na kana kwamba umeniita na nikafanya wito wangu na uteua kuwa imara.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba unisaidie niweze kukaa kana kwamba umeniita ukafanya na uteuzi wa imani.
Unipe neema, unipe uwezo, unitie mafuta ili Bwana nikaweze kufikiria hatima yangu.
Unipe neema, unipe uwezo, unipe mafuta, ndio hatima sitazuilika, sitakaa
Sitazuilika, sitakaa mahali pa shaka. Naomba nguvu mpya, nami Bwana nikashuhudie, nami Bwana nikakuone kwa macho, kwa jina la Yesu Kristo.
nami nikakuona.
Basi dakika 2, inua sauti yako umuombe Bwana, umwambie Bwana hata wewe unatamani, umwambie Bwana akuwezeshe.
Father, in
In the name of Jesus, Father, I pray in the mighty name of Jesus, stir up the spirit of men and women, stir up our spirit, that Lord we may see and know, that we may know, Halabalosa Katayaba, that our eyes of understanding be enlightened, that we may know your perfect will, that we may know that you call us for glory and virtue, that we may receive that blessing that you call us for. In the mighty name of Jesus. Bwana, tusamehe mahali tumekaa kama watini, mahali tumekaa bila ufahamu, ili Bwana kama utatumia mtu huu mwaka, nami Bwana ukanione. Kama utatumia mama ukamuone huyo mama, kama utahitaji kutumia mzee ukamuone huyo mzee, kama Bwana utahitaji kutumia kijana ukampate huyo wa Nyali West. In the mighty name of Jesus, how I pray, dear Lord, you are God who brings distinction. Let it happen to us, I pray. In the mighty name of Jesus, let your word, God Almighty, be true to us. I pray, King of glory, lead men away from this area. Lead men and women, Lord God, from among us, I pray. Let your grace elevate them. Let the anointing of God lift them. Let there be not all be religious, but let us come the divine power of God. In the mighty name of Jesus, I give you glory. We give you honor. We praise you, mighty God. Give us to be diligent. Oh, I pray in Jesus' mighty name. Even as we pass through water, we will not succumb. As we go through the fire, we will, God Almighty, come out victorious. In the name of Jesus Christ, every challenge is under our feet. We shall conquer every battle. In the mighty name of Jesus, I pray for strength. I pray for strength to fight. I pray for anointing to navigate. I pray for grace be upon everybody. That Lord, we shall become Victorious. We will conquer everything, and Lord, we shall appear before you, and you shall say, "Well done, good and faithful servant." We shall see your mighty hand lead us from one degree of glory to the next. I thank you and I worship you. I give you all the glory in Jesus' mighty name. And I pray, Lord God, if there be one sick, let the healing of God be evident in their lives. I worship you. Meet every need, oh God. Meet every desire in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, ya shangwe, ya shangwe. Hallelujah. Amen. Tunaweza tukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Oh, mashallah. Chukua sadaka yako.